Unapomfanyia mke wako dhihar, lazima kwanza uanze na kuachilia huru mtumwa ambaye kwamba ni mzima, aliyekuwa hana kasoro yoyote ya kuweza kumfanya yeye afanye kazi yake kisawasawa. Kwa hiyo kwa kuwa hakuna utumwa leo, ina maana yaliyobakia ni mangapi? Mawili. Mwanamume anayefanya dhihar lazima afunge siku 60 mfululizo, wala hakuna kwamba siwezi, mimi nitatoa nitalisha maskini 60. La, hufai kwenda kulisha maskini 60 kabla ya kuwa wewe waweza kufunga siku 60. Mwenye kuweza kufunga siku 60 hafai kutoa nini? Kutoa kulisha maskini 60. Ndio tukasema mambo ni matatu. Jambo la kwanza, maadamu waweza kutoa mtumwa, wewe lazima ufanye nini? Utoe mtumwa. Ikiwa huna mtumwa, kama leo hii hakuna, wewe kafara yako ni lazima ufunge siku 60. Maadamu ni mtu na nguvu zako na uwezo wako, lazima ufunge siku ngapi? 60. Kama huwezi ndio uende wapi? Uende katika kutoa kulisha maskini 60. Hikma ya jambo hili ni kwa ajili ya kuwakanyagia na kuwawekea uzito hawa watu waliokuwa hawana akili, au watu waliokuwa hawajali, au watu waliokuwa hawana maadili, watu wanaoweza kuchezea dini na kuchezea sheria wakati wowote. Kwa hiyo wewe chezea sheria, lakini fahamu ukichezea sheria utamtoa huyu mtumwa ambaye kwamba umemnunua kwa mamilioni. Ni kwa mfano sasa ni kama gari. Lau ingekuwa Mungu aliafikia wakati huo, tungeambiwa ni kutoa mtumwa, na ikifika miaka ya 1446 itakuwa hakuna watumwa, kwa hiyo wale watakaokuwa watoe magari. Ni kama hivyo. Hii yote ni kufanya uzito na kuweka uthaqil na kuweka adabu ya kwamba mtu asitamke mazungumzo hayo kwa urahisi. Toa mali yako kwa sababu umetamka tu kineno kidogo. Adabu yako ni kufanya nini? Ni kutoa mali. Milioni 1, milioni 2 umefanya nini? Umezitoa. Kwa mfano umeambiwa toa Prado, wewe umesema dhihar leo, lazima utoe Prado ndio ufanye nini? Ndio kafara yako. Kwa hiyo tufahamu kwamba hii ni kwa ajili ya kuwawekea uzito hao wenye kutamka tamka ovyo ovyo. Kwa hiyo kwa kuwa leo hatuna ninino, hatuna watumwa, ndio ukaambiwa tutaenda katika namba 2. Lakini lazima ufanye namba 2 inapokuwa waweza kufanya namba 2. Kwa hiyo madamu na afya yako na uwezo wako na kima chako cha afya, lazima ufanye lile lile. Mimi nitalisha maskini 60, nitatoa milioni 2, hata milioni 10 hatutaki. Funga adabu yako. Na kuna wengine mashallah kukaa na njaa siku moja kwake nini? Shida. Kwa hiyo kama ulivyokuwa wewe umemuonesha Mwenyezi Mungu shida kwa kuvuka mipaka yake, na wewe pata shida kwa kufanya nini? Kwa kufunga siku 60. Lakini inapokuwa sasa mimi siwezi kufunga siku 60 na sharia inaniona kuwa mimi siwezi kufunga siku 60, kama alivyosema Al-Habib, ni mgonjwa. Wewe ni mgonjwa taabani na hujihurumii hali yako, wajiona hata upepo ukipiga wewe waanguka pale kitandani, kwenda choni mpaka chukuliwe ubebwe, kisha waja kwa jeuri ambaye mke wako, wewe kwangu ni kama mgongo wa mamangu. Wewe una akili mzuri? Sasa huyo yani kwa namna yote yeye lazima ahurumiwe. Kuna watu ambao kwamba kwa namna zote lazima wahurumiwe. Yule mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi tayari nishatengeneza mambo mchana wa Ramadhani huko nyumbani, yani ashamuingilia mke wake. Mtume sallallahu akamwambia, basi kama ulivyofanya na utafanyiwa, ehe, enda ukaachie mtumwa huru. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nakutoa watumwa wapi na wapi? Toe wapi mtumwa mimi? Akamwambia, haya basi, kama huna mtumwa enda adabu yako, Ramadhani ikimalizika utafanya nini? Utafunga siku 60. Akamwambia Rasulullah, hali yangu waiona ni ya kufunga siku 60 wewe? Siku moja yenyewe kufunga Ramadhani imenishinda, nimekwenda kuharibu mambo nyumbani, kisha unaambia nifunge siku 60. Kwa hiyo Rasulullah, hapo pia mimi sitoweza. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, basi wewe nenda ukalishe maskini 60. Akamwambia Rasulullah, shilingi moja mimi hapa sina, similiki. Mtume alayhi salatu wasalam akacheka kidogo, kumeingia mtu na tende pale, ameleta kafara yake. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, basi chukua hizi tende, enda ukapelekee maskini. Ambaye Rasulullah, kuna maskini katika dunia hii kuliko mimi? Kuna maskini katika dunia hii kuliko mimi? Mtume alayhi salatu wasalam, baba, nenda chukua, kafilie mbele huko. Allahumma salli ala. Kwa hiyo watu sampuli hii wako duniani Ndio hao kina mwafulani, yeye taabani, yuwafa kitandani, hawezi kupitisha dakika moja bila ya kwamba yeye apitishiwe vijiko vya maji. Hawezi kupita dakika moja mpaka apewe kikombe cha uji, na bado maneno ya ujauri yote yako nayo yeye. Yule yule mwanamke anayemshughulikia ndio kumwambia, wewe nini mpumbavu wewe, umechelewa kuletea uji, kwa nini mpaka sasa hujanipa dawa? Wewe kama kwangu mimi kama mgongo wa mamangu wewe. Hao ndivyo walivyo. Sasa huyu utawaambia nini? Hakuna watumwa. Utawaambia afunge siku 60? Ni kama kumwambia daktari njoo chukua sindano umpige tukamzike. Kwa hiyo namna hiyo alhabib, hii imewekwa kwa ajili ya taghlidh na kufanywa uzito katika kutamka maneno kama haya na alfadh kama hizi. Naam, nafikiri tumemaliza.